Podcast ya kwanza ya Miyeyusho kupitia SNS. Hapa tunaongea vitu ambavyo sio serious sana. Unajua tushafanya mengi serious. So nafikiri ni muda sasa hivi wa kuenjoy, kuzungumza vitu vya kuchekesha na ku have good time wanasema, au sio? Mimi naitwa Creez Favors with my boy Esco Donald. Kama kaa unafahamu, kuna kipindi tulikuwa tuna shows za pamoja hapa katikati, mambo kidogo yakawa yametofautiana na nini, kila mtu akawa anafanya vitu vingine kimpango wake. So tumerudi tena pamoja, utaendelea kutusikiliza, utatutazama pia kupitia podcast hii ya Miyeyusho kwa mara ya kwanza kabisa kupitia SNS, na utaendelea kupata mfululizo huu ambapo tutashare na wewe story nyingine nyingi sana kupitia experience zetu za maisha, lakini pia miyeyusho yote ambayo naamini itakuburudisha na kufanya uenjoy time yako, I mean time ambayo unatupatia hapa kila wakati. Esco Donald, nakumbuka ulivyokuwa shule kuna somo linaitwa civics umesoma, sio?
Yeah. Mm.
Si ndio?
Yeah.
Mbona umeitika kinyonge?
Nimesoma.
Kuna masuala yale ya kuandika essay, na maana watu wa civics, history wameshafanya hayo mambo.
Mm.
Ukiambia leo define miyeyusho, utadefine kwa utatoa definition gani?
Miyeyusho. Miyeyusho, nikuelezee kwa mazingira
Define miyeyusho.
ni nini?
Hilo ndo swali.
Okay, ni ile hali ya kufanya vitu ambavyo si vya kawaida. Unajua, kwa mfano, unaweza labda ukaambiwa leo labda hakuna shughuli hapa. Umeona shughuli inafanyika kesho, lakini wewe ukaja leo kulazimisha shughuli ifanyike leo.
Yeah.
Hiyo ni miyeyusho.
Miyeyusho.
Umeona eh? Yaani kwenda tofauti, umeona, na mazingira, kuzingua, uzinguaji fulani hivi ambao utakuwa sio sawa kwa namna moja ama nyingine.
Kama kuzingua kiufupi.
Watu wanafanya sana miyeyusho.
Ningekuwa mwalimu wako shule, kwa maelezo yako katika 10 kwa 10 ningekupa labda 4 ya 10 nafikiri inakustahili.
Mm. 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 Sio nusu.
Ufiki bado.
Kwa nini?
Bado hajajitosheleza. Anyway, lakini ulichokisema ni kwamba kweli miyeyusho ni kufanya vitu ambavyo vya mizengwe, uzinguaji sana, unanipata vizuri, vitu ambavyo sio sawa.
Mm. Mm.
So ndo story ambazo tutakuwa tunapiga hapa kila siku kupitia podcast ya Miyeyusho.
Unajisikiaje leo kukaa na mimi hapa? Maana muda mrefu hatujakaa tukazungumza.
Yaani mimi najisikiaje kukaa na wewe hapa?
Unajisikiaje yani? Hapo ulipo hali yako ikoje?
Of course ni fresh. Of course ni fresh. Nilikumiss sana kwa sababu hizi conversation tunafanya sana nje ya bila kurekodiwa hivi, tunakutana kwenye maisha mengine na nini.
Mm. Mm.
Lakini convo za kukaa hivi kwenye kamera ni muda mrefu sana, unafahamu eh?
Mm.
Hatujafanya. Kwa hiyo like anasema ni kama tumerudi tena. The comedy wana ule msemo wao kusema wakongwe kazini. Sisi sio wakongwe.
Mm. Mm.
Sisi tunaendelea pale ambapo tuliishia, au sio?
Moyo wako unapigaje sasa hivi?
Kama kawaida mapigo 70 kwa dakika.
Hajazidi, labda umekuwa na furaha kidogo, imekuwa tofauti.
Kwa sababu gani nimekaa na Chris Brown hapa ni nini?
Yani kukaa tu na mimi hivyo. Maana ni muda mrefu, ni miaka mingi sana.
Anyway, it's all good mzee.
Tujakaa pamoja tukazungumza.
Yote poa.
Mm.
Kuna kitu kimoja ambacho kimekuwa kinatokea na kwenye maisha yetu ya kawaida watu wana experience pia.
Mm. Mhm.
Najua hata wewe katika mishemishe zako inawezekana pia ushakutana nacho. Mimi binafsi nina experience zangu. Nina experience na hiyo, inaweza kusema hivyo kidogo na nini.
Mm.
Kuna tabia ya watu kuchukua wapenzi wa marafiki zao kwa kigezo cha kuwazidi uwezo kifedha na nini.
No.
Unajua zile, kwa mfano una girlfriend wako alafu una mshikaji wako ambaye ana mawe kukuzidi, ana pesa, yuko vizuri kukuzidi. Jamaa anachukua advantage hiyo alafu anamchukua mwanamke wako, ama mwanamke pia anachukuliwa mwanaume kwa sababu labda rafiki yake yuko vizuri kifedha na vitu kama hizo.
Afrika. Ah.
Hiyo ushakutana nayo?
Ya, hiyo ipo, tunaishi nayo.
Unaishi nayo vipi yani?
Yaani tunaishi nayo. Yaani unamaanisha mimi kunitokea kuchukuliwa labda mtu wangu kwa sababu ya hela, au mimi kuchukua mtu wa mtu kwa sababu ya hela?
Lakini najua kuna kipindi ilikuwa ni peche ya lolo.
Okay. Ah, of course. Hasa kwa pecha ya lolo unajiangalia na wewe, wewe ni apecha ya lolo. Kuna vitu unaviacha kwanza, huwezi kuentertain.
Kama kwa maana wewe kipindi umefulia ulikuwa una mahusiano.
Haya mahusiano. Aso mimi kuna mtu anasema mimi kwa sababu sasa hivi kidogo sijakaa sawa, sina beregwa.
Yeah.
Labda nitumie beregwa kwa sababu beregwa si hela.
Kwa maana mikwanja pia.
Sina mikwanja, sina beregwa. Kwa hiyo nikae kidogo pembeni katika ulimwengu huo wa mahusiano, niwaache ambao kidogo wana hela. Wewe unaambiwa kwa mfano, wewe ndugu yangu muonekano huna, hauna hela.
Anasema una sura personal.
Hauna hela, sio maarufu, mapenzi utayaweza. Kwa hiyo kuna watu wanaamua wanakaa pembeni kwa sababu ya hawana uwezo wa kifedha, lakini mwisho wa siku unakuta mapenzi sio pesa. Watu wanapendana katika hali ngumu. Ushakuwa na watu wanaanza katika maisha ya chini kabisa, watu hawana uwezo mpaka wanafanikiwa wakiwa pamoja. Lakini sasa hivi kidogo imekuwa tofauti. Of course mimi haijanitokea, lakini nishashuhudia sana hizo zikitokea, yani wanawake kuiba wanaume za watu kwa sababu ya wanawake wana hela, au wanaume kuiba wanawake za watu kwa sababu wanaume wana hela.
Nakumbuka historia nishawahi kukusimulia wewe. Katika ukuaji wangu mimi nimemaliza form 4 sikuwa kwenye mahusiano. Form 5, form 6 sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Wewe.
Huo ndio kweli nakwambia. Sasa kama una story yako nyingine kuhusu mimi, hiyo ni yako, sitaki kuijua. Sawa. Baada sasa ya kumaliza chuo, nilikusimuliaga story yule ambaye nasemaga siku zote, yani alikuwa ndo mtu wangu wa kwanza kumpenda, alafu ndo hivyo ikatokea kutokea. Mbaya zaidi, ni the same situation, ni situation ile ile kwamba kuna mwana tu alikuwa yuko vizuri na nini, akaja kumchukua yule mwanamke kwa sababu hiyo. So na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa sina hata uwezo, yani hata kusema nitumie vocha ya 2000 sasa hivi, sina uwezo wa kumpa hiyo kitu kwa sababu mwenyewe nikipata 2000, 2000 kuipata ni mtihani. Huna kazi, huna mchongo wote wa maana. Imagine.
Mpaka uende ukachimbe mitaro kule.
Nishafanya hayo mambo.
Posta kule.
So posta mimi nilivyomaliza before kwanza hata sijamaliza form 5 na form 6. Mwaka wa mwisho form 6 maisha kidogo ilikuwa tough sana. Nakumbuka kipindi hicho nina mwanangu mmoja anaitwa Temba. Sasa tukawa tumeshindwa kuendelea kukaa boarding Green Acres. Tukaenda kupanga Tandale huko, umeona. So kwa Mtogole.
Mtogole.
Kwa hiyo ikawa tunaenda zetu posta ubalozi pale, kuna majengo walikuwa wanarekebisha kipindi hicho na nini.
Ule mtaa wa Hamza.
Sasa ni mtaa wa Hamza wanaita sasa hivi.
Ndio
Basi upande ule kule sasa.
nickname hiyo.
Zamani hizo, zamani za kale. Sema na sisi tumekula chumvi. Yeah, kwa hiyo tunaenda pale tunachimba mitaro. Ukichimba mtaro, I mean msingi mmoja mita moja kwenda chini 10,000 unalipwa. Mapana mita moja na urefu kwenda chini mita moja unalipwa shilingi 10,000. Nakumbuka nilichimba ile siku sikuweza kwa sababu mikono sikumaliza, mikono ilikuwa kama imevilia maji. Unafahamu hiyo kitu eh?
Yeah, so unajua mtoto wa mama afu ndo mara ya kwanza kazi rahisi, kazi ngumu kufanya.
Hamna, sio mtoto wa mama. Ile ilikuwa ni kazi ngumu sana, afu palikuwa pa nini, ardhi ngumu sana, unachimba na nini. Sasa imagine kazi hiyo ngumu unayoifanya, nimeendelea nayo maisha, afu nikaja kukutana na huyo bidada kipindi sina mambo, yani sina maajabu kabisa.
Una vyako.
Sina vyangu, umeona. Nakumbuka I say ni miongoni mwa experience mbaya sana ambazo nimekutana nazo kwenye maisha. Nilishia kuumia kwa sababu nakumbuka kipindi hicho nilikuwa namweka mpaka kwenye profile picture status, I mean pale kwenye profile na nini WhatsApp.
Kwa hiyo
Kuna mwanangu mmoja akawa anasema babu, ananiuliza sasa, huyu bidada hajawahi hata kukuweka hata siku moja, lakini wewe unapoteza time yako kumexpose na nini, kumuonyesha kwa watu. Alafu mbaya zaidi, mchizi aliyekuwa anamchukua sasa, kuna kipindi anamuweka yeye kwenye DP pale. Nikimuuliza ananiambia huyu mwalimu wangu alifundisha tuition. I was like okay. Jamani, nikimwangalia fanani kuwa na mwalimu yani. Yaani kama wewe, unajua wewe sura yako mtu no, yani unajua ulivyo mtu akikuangalia.
Sio mwalimu. Muonekano wa kinabii eh?
Sio akina nabii, nabii gani bwana wewe? Kama nabii basi ndo wale wezi wa sadaka.
Nikoje? Nikoje?
Takuweka kwenye ngo hiyo hapo.
Ndefu kama Yusufu.
Wewe muonekano wako uko hivi. Mtu akikuangalia, no, unakaa ni playboy.
Kwa mtazamo wako wewe lakini. Kwa mtazamo wako wewe lakini. Huo ni kwa mtazamo wako wewe.
Mara ngapi tumekutana na watu tukawa mimi na wewe afu anakuambia huyu wewe ni playboy. Ushakutana na hizo mara ngapi?
Mara nyingi.
Mara nyingi. Kwa nini sasa?
Alafu nasikitika sana.
Unafikiri kwa nini watu wanajaji sana muonekano wako hivi?
Nasikitika sana. Sielewi kwamba nina alama hapa juu kwamba huyu jamaa kipanga. Kwamba ukimuona tu jamaa anakuja kama kipanga. Yaani hilo bado naliwaza mpaka leo. Lakini nafikiri unanijua ndugu yangu. Hebu
Sawa, ila muonekano ndo unakuharibia. Sasa ndio hicho kitu ambacho kilitokea. Yule jamaa nikimcheki yani hafanani kabisa na vitu hivyo. Ndio hivyo bwana, mwisho wa siku nikashangaa nimelamba block mwenyewe WhatsApp, simpati, siku, wiki, miezi ikakatika mzee.
Pole sana. Kwa hiyo uliibiwa. Uliibiwa, ulinyang'anywa.
Niliibiwa. Yule mwanangu nilipokonywa, sio niliibiwa hata sielewi mwanangu. Lakini ndio hivyo, jamaa alikuwa yuko vizuri kwao, mtoto akishua nini. Kwa hiyo
Na ulikuwa ni ushapanga kabisa huyo ndio wako yani.
sasa unajua mahusiano ya mwanzoni yale yanakuwa ya kipuzi sana. Unaweza ukawa na imagine kwamba huyu ndo atakuwa mke wangu na nini. Unajua vitu kama hizo.
Sema mimi nilisema sijawahi kuibiwa kwa sababu ya hela.
Ila ulikuwa unataka kunipiga fix au nini?
Lakini kitu tunadisia kuna vitu nimevikumbuka hapa. Hiyo zamani kwenye kusoma huko. Unajua mimi kuna watu kama wawili washakuolewa yani.
Ulikuwa una date nao?
So wakati mmoja lakini wa kwanza ile tukua umemuelewa nini, umeona umempenda, afu upo shule, uwezo hata kumpa hata hela labda hata ya kununua hata labda hata kiatu hauna. Lakini kuna mtu anafanya hivyo vitu. Wewe ukashangaa tu unasikia Mtu ameshaolewa. Unaona?
Na ulikuwa naye yani ni mtu wako. Sema kwenu Tanga si unajua kuolewa sio jambo.
Nikasema labda hiyo sio riski.
Ilikuwa ni Tanga hiyo. Lakini kule kwenu kuolewa unajua sio issue yani.
Nikasema sasa social na mtu wako mmeshaelewana.
Sasa wewe mtu mwenyewe apecha lolo pango pakavu.
Tia mchuzi.
Eh?
Yaani malizia pangu pakavu tia mchuzi.
Cha mchuzi unategemea nini?
Sasa hiyo ili unajua inakuuma kweli, umeshampenda labda kwa jamaa alikuja ni jamaa kaoa, kaja kamuoa bwana, umeona? Afa kuja apiga simu, da samani bwana, nimeolewa sijakwambia. Ndio ilikuwa sina namna, si baba mama yetu amelazimisha si nini.
Wewe yani anakuja anakueleza baada ya kuolewa sasa.
Unaona? Mara kaolewa nipiga simu. Sasa kunipiga simu sasa yule mchizi kana namba yangu, anaona mbona kuna namba mke wangu, kuna kwenye simu mke wangu kuna namba ya jamaa.
Wewe unadhani alikuwa bado anakupenda?
Sasa sielewi. Anipiga simu afu anapiga simu yuko na mumewe pale. So jamaa bwana namba yangu akaimaki bwana. Kaanza kunipigia simu niko darasani chuo hiyo. Sana basi mimi kana mashaijua namba hii, nikamwambia namba ya yule jamaa alioa.
Ya mme mwenzio yani.
Sasa mume mwenzangu. Mimi sijaoa sasa.
Sasa ndio hivyo. Sawa, lakini
Alinyang'anya, alinizidi nguvu.
bado sikuwa unampenda huyo bidada.
Mimi yoga ukishanizingua tu. Yaani basi nakutoa moyoni. Umeona mimi nishamfuta yani.
Kwa hiyo ikawaje? Ikawaje?
Akanipigia simu jamaa, niko darasani. Naona simu nipigwa na kata, naambia wewe kata tu.
Mchizi huyo.
Naambia wewe kata tu.
Nitakuonyesha.
Umeona afu jamaa oya alikuwa anawaza jamaa akanipiga juu juu huyu.
Afu uko kwenu sinasikia mnatupia na vipapai huko.
Unajua alikuwa anawaza. Jamaa akanipiga juu juu. Sababu sema akaniambia je, pokea simu jisalimishe nikusaidie.
Bwana. Akusaidia nini sasa?
Sijui.
Yaani kamchukua mwanamke wako afu akusaidia hii.
Pokea simu jisalimishe nikusaidie.
Jisalimishe.
Akasema jamaa vipi? Sababu hiyo ikawa imefika, akasema too much, nikampiga simu mama nikamuelezea. Bwana kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mkisikia chochote yani kimetokea yani kuhusu mimi, chochote yani labda nimepotea katika mazingira ya utata au nimekuwa kichaa, jua kuna mtu maana jamaa kasa shamjua, shawaelekeza jamaa na kama eneo fulani.
Yeah.
Umeona mchizi huyo. Jamaa anisumbua. Asa mwanamke naye kama vile kama sijui amtake mumewe si vipi. Mara katoroka ameenda kwa mashoga zake. Umeona? Mara kaenda polisi ataka dai talaka sijui ni nini, akanaeleweki.
Kwa hiyo aliolewa kwa kulazimishwa kama ulivyosema.
Sijui alaba alipenda hela. Lakini labda kaenda ndani kule, unajua tena ndoa zina mambo mengi unajua.
Tukakuta mambo ndivyo sivyo.
Mambo ndivyo sivyo. Umeona? Alijua kaskazini kumbe mashariki.
Akaanza kumisi Msolo Paganzi.
Alijua kaskazini kumbe kusini. Hamna.
Si ndio? Sasa maka anakufuata sasa kwa anakumisi bwana. Shekhe vipi?
Sasa kwa hiyo unaona hapo tayari pesa hapo alishachukua. Haikuishia hapo. Mwingine tena naye ndugu yangu hivyo hivyo. Akaja akaolewa tena. Kwa hiyo nikasema sina bahati kwa sababu ilikuwa sina beregwa.
Angalia.
Beregwa ilichukua nafasi yake. Ya, lakini ilikuwa ni ule utotoni tu ule mazingira hayo nini. Kuna mengi yametokea sana hapo.
Ushafikiria kumkomesha ex wako? Yaani kwa watu ambao labda unajua kuna kile kipindi ambacho ulikuwa una maajabu. Alafu inafika level fulani at least unajimudu, unafanya michongo yako inaenda na nini. Ushakuwa na hizo hayo mawazo kwamba ngoja ninyoshe, yani nimkomeshe, uliniacha kipindi sina
Yeah,
vitu sasa hivi niko hivi na nini.
unajua mimi afu niko hivi ukinidharau yani kwamba jamaa na kitu huyo, unanipa hasira kutafuta zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes unakuta unakaa unawawaza, lakini mimi sio tabia yangu hiyo ya kukaa kwanza kumuonyesha kwamba wewe usilishani nilizikuaga. Lakini sasa safari hii mimi nakuonyesha. Juzi nimeona video moja ya Beneficial siku Marekani kule.
Ama anaosha zile dola na nini.
Akapost yuko katika yacht. Umeona beach afu mazingira mazuri. Akasema wewe uliniachaga sina kitu. Unaona nilipo sasa hivi? Niko Florida. Umeona? Hawe huko ulipo na jamaa yako vipi? Bado mna mchogo, kuna mchogo mnausikilizia ama? Umeona?
Masuala kuna pesa naisikilizia.
Anawakomesha watu ambao walikuwa
Si mliniachaga bana. Hii ni dedication kwa maex zangu wote na wote ambao waliwahi kunikataaga. Mliniacha. Eh? Kaniambiaga wewe you are not my type. Na kichwa kubwa, sijui kitu gani gani. Haya, niko hapa. Niko zangu huko Florida. Wewe uko wapi? Uko na nani? Au mnaishi mnaisikilizia wewe na wewe mtu wako? Pendra nyanga wewe.
Kwa mimi sijawahi. Wewe ushafanya hivyo unaona? Ushakomesha sana.
No. Mimi sio kukomesha. Mimi kitu ambacho naweza kusema na kilinipa hasira ya kupambana kwenye maisha ni hicho. Unaelewa? Kwa sababu unajua mahusiano yanakuwa yanakufanya unakuwa zuzu bwege fulani hivi. Inakuwepo hiyo. Yaani unahisi kama dunia inaweza ikawezekana tu. Kuna muda unaanza kuimagine mpaka maisha kwenye movie kama inaweza katokea kwenye uhalisia na nini.
Yeah.
Lakini sasa ukishakuja kupata na hicho kitu umeachwa, ukijiangalia mwenyewe, sina maajabu, sina lolote babu. Unaona, nakumbuka ile nani tunakutana Dizim kipindi kile kwenye audition, kile kofia changu cha kijani nakumbuka.
Cha kijani kimepauka, kile kofia kina rangi nyingi sana kofia kile.
Kile kofia kina historia nzito kile.
Kwa sababu nikielezea kofia chako cha kijani kile. Kile kofia kilikuwa cha kijani lakini ukiangalia kama si cha kijani.
Eh?
Yaani kina mchanga, yaani kimepauka huku, afu kimepauka huku.
Acheni ya maisha.
Kofia fulani hivi. Hivi kile kipo kweli?
Ile kofia bwana, no, haiwezi kuwepo, itakuwepoje mpaka sasa hivi?
Vile vya kutunza vile vikofia.
Sema picha zake sasa za kumbukumbu zipo. Kwa hiyo nakupa picha uone maisha ambayo nilikuwepo nayo. Pale sasa ulivyoniona ndo kidogo afadhali, yani. Nimekutana na mwanangu Mansuri nini, kwa hiyo nikawa hata nikiazima nguo nagongea nini, maisha yanaenda. Kidogo afadhali.
Kwa wakati ule hakuna mtu ambaye pengine alikupendaga kipindi kile, japokuwa ulikuwa una kitu kwa kipindi kile.
Mzee, hiyo issue ilinipa stress sana. Yaani tangu nimezinguana na wewe bidada, ilinipa stress, yani ilinichukua sana. Kwa hiyo nikawa nimekaa miaka yote hiyo, mimi nikawa na hasira tu kwamba lazima nipambane, nitengeneze maisha, kwa sababu nikaona mapenzi ni upuuzi tena, nipata vizuri. Na kwangu mimi naweza kusema maybe ilikuwa ni tiba, kwa sababu kama ninavyosema alinipa hasira ya kupambana na kusogea mbele zaidi, au sio? Mwisho wa siku ndio hivyo, maisha yakaendelea bwana, Mungu jalia hapa na pale. Lakini mbaya zaidi, mtu anayekuacha kwa sababu ulikuwa huna kitu, mara nyingi mwisho wao unakuwa ni mbaya. So wote huwa wanafanikiwa asilimia kubwa.
Kwa asilimia kubwa sijai kuona mtu kama
Wewe sasa hivi ushakutana na ex wako?
wangapi sasa? Mbona sema kama vile wengi?
Wewe umenitajia wawili hapa. Sasa sijajua ndio uniambie una wangapi?
Hao wao tu.
Wangapi?
Si wawili.
Wana hali gani sasa ushakutana nao?
Huyo mmoja aliolewa, akaachwa, akaolewa tena.
Aha. Kaolewa tena.
Wa kwanza wewe.
I say, unajua nimecheka sana, nimekumbuka nini? Kuna dada mmoja anaambiwa sasa hivi ni mganga wa kienyeji. Trust me. Nilipigiwa simu juzi na rafiki yangu nimesoma naye shule ya msingi.
Ex wako?
Yule alikuwa ex, ila tu nilikuwa nampenda shule. Hatujawahi kuwa naye mahusiano.
Mganga?
Kama mganga sasa hivi.
Wewe wapenda waganga shehe wangu.
Anapiga piga ramli rafiki yangu. Piga piga manyanga. Kanambia vipi au umu aje kusaidia na nini? Nikamwambia hebu niache kidogo.
Itakuwa na kuangalia siku moja usiku pale kwenye dishi lake lile.
Hizo fix siamini kama kuna hayo maisha.
Umeona? Kwa hiyo ushakumzimia mganga?
Hizo achana na hizo stories za mganga, wewe achana naye kabisa. Alafu tuzungumzie kwanza kabisa. Sijakaa kuja kutakuja kuibukiwa na vitu vya ajabu.
Inawezekana kuona sasa hivi.
Ya, unajua ndo ilivyo nasema kwenye maisha. Kwa hiyo kitu ninachokisema ni kwamba mara nyingi mtu anayekuacha kwa sababu huna maajabu, huna pesa, mwisho wake hawagi mzuri. Yaani anasema Mungu naye waga anakuonyesha njia ya kupita hapa afu ufanikiwe kuliko hata yeye. Unanipata vizuri?
Sema siku hizi imekuwa shida sana unajua. Yaani siku hizi yani mjini kama huna hela, huwezi pata mwanamke mzuri, yaani mwanamke mzuri nini? Yaani mpaka uwe na hela. Unaambiwa una hela wewe. Una hela unaulizwa. Hela unayo? Tafuta hela mdogo wangu. Godi ana tabia kusema tafuta hela mdogo wangu. Yaani anaposti picha ya kisu. Akasema tafuta hela.
Tafuta hela.
Ile ni hela ambayo kiukweli mimi ile kauli mimi ngoja niseme kweli kutoka moyoni leo nikae sawa. Ile kauli mimi binafsi waga inaniumizaga sana. Unaponiambia tafuta hela mdogo wangu.
Kwa nini nakuumiza?
Kwa sababu kwa sisi ambao labda tuna uwezo wa fedha mkubwa tuwezi tukawa na wanawake wazuri kama wale ambao God anawapostigi.
Sasa nikuulize kitu kimoja. Huyu mwanamke mzuri inatakiwa ende saluni, sawa, avae. Kwanza tu ukimwona mzuri haijatokea tokea tu. Uzuri pia inabidi utunzwe, sio? Utatunzaje uzuri afu una hela mzee?
Unajua?
Awe mzuri labda yuko yeye vizuri akupende ama mpendane. Hiyo ni sawa. Kwa maana anajimudu mwenyewe ama ni nini?
Chris. Chris, sikiliza bwana. Unajua kwenda saluni kuweka nywele sawa inategemea na viwango. Unaweza ukasuka kwa shilingi 5,000 tu ukapendeza.
Nywele gani 5,000 wewe?
Kawaida tu tunda kilioni.
Hakuna. Tunde kilioni sasa unamsuka mtoto watu tunde kilioni rafiki yangu. Wewe vipi?
Kwani ngoja nywele 20,000 mtu asukwe.
Sawa 20,000 25.
Sasa 20,000 kwa wewe hapo 20,000 kosi.
Sasa ndo nakwambia hapa tunamzungumzia mtu ambaye hana pesa, ni hana hiyo jeuri.
Ukipambana. Sasa
Na hiyo 20,000 25 ni kwa wiki moja. Unajua kwanza kitu ambacho
basi tu nyoa kuwa kama Kajala.
wanashangaza watoto wa kike ni hivi. No, sikia. Hizo nywele zinakaa wiki Moja.
Moja.
Kwa hiyo ina maana kwa mwezi fanya 25 mara 4, hiyo ni nywele tu. So unapata vizuri. Haja sijui mafuta, sijui hajafanya vitu gani, vitu vingi vingi, unafahamu tena watoto wa kike wanafahamu vitu kama hiyo. Kwa hiyo kidogo kama uko vizuri, achana nayo.
Kwa hiyo ina maana sisi ambao hatuna hela tufanyaje?
Tafuta hela.
Hatuna hela.
Tafuta hela.
Kwa hiyo muda ambao natafuta hela nisio na mwanamke.
Sasa utafanyaje? Apetia lolo, tafuta wa size yako.
Yes.
Tafuta mwana.
Kwa hiyo inawezekana.
Usitake vitu vizuri wakati huna hela.
Kwa hiyo okay.
Tafsiri ni moja, usitake vitu vizuri kama huna hela.
Mimi sina hela. Siwezi pata mwanamke ambaye mkali wa level yangu.
Sasa ni wewe, inategemea naye atakubali.
Lakini inawezekana.
Atakubali kuishi kwenye maisha?
Yaani mzuri lakini low key yani.
Unajua wanasema kila mbuzi yale kutokana na urefu wa kamba yake. Na wewe ukishajua una uwezo fulani, tafuta mtu ambaye unamudu.
Kwa hiyo ina maana Chris, wale wanawake ambao wana maisha ya kawaida wao so wazuri, ambao wana hela nyingi.
Usitaki kununua stress babu. Wana hela nyingi vipi?
Hawana hela nyingi, yani ni maisha ya kawaida, wao sio wazuri. Au naamini hivyo.
Hakuna mwanamke mbaya.
Kwa hiyo ni kwamba
Sikia, hakuna mwanamke mbaya.
wewe uangalie tu aina ya mtu ambaye unataka kuwa naye.
Kila
Umeona?
Hasa kuna watu ambao wanatamani wanawake wazuri. Yaani unajua ninavyosema wanawake wazuri hapa ni hao masculine queen tunaowaona, mbwembwe kibao, nini, shepu za Uturuki na vitu kama hizo.
Hao sio mbwembe, hao sio wazuri.
Unanipata vizuri?
Wewe bingu peleke siku moja Shinyanga.
Kuna nini shida?
Kuna sehemu nakuta Isaka huko naingia ndani ndani huko. Tauni Kagongwa huko. Nakuta Kagongwa.
Tauni nini?
Shinyanga huko. Kuna watoto yani Wasukuma wale wamemix na kama Waarabu fulani hivi. Ushawahi kuona Wasukuma kama mashombe shombe? Mfano kama Feti.
No, hiyo.
Feti Msukuma Shinyanga.
Fet Msukuma bwana. Afu mimi waga sioni kama ni Msukuma yule.
Msukuma wa Shinyanga, Msukuma wa Shinyanga yule. Umeona?
Babake basi alikuwa Mwarabu labda.
Au uende kule Sengerema kuna Wasukuma tu Wanyantuzu hao.
Sasa unajua una ndugu kila mkoa wa Tanzania hii.
Sina na sijielewi kwa nini yani.
Maana hakuna sehemu ambayo utaniambia hujafika.
Sielewi kwa nini yani.
Nimekupeleka Mbeya mwezi wa 4.
Ya Mbeya na wapo.
Nafika na shangaa unaniambia una ndugu Mbeya.
Yeah, mimi kila sehemu na ndugu.
Kwa nini?
Sijajua kwa nini lakini hata pada kila sehemu na ndugu.
Unajua sipojangaa utakuja kuwa tapeli wewe.
Umeona, yani inatokeaga tu hivyo, inatokeaga tu mazingira ni kila sehemu nakuta.
Eh?
Mimi mpaka Bunda na ndugu. Mara huko.
Ah. Okay, unazungumza lugha ngapi? Maana kuna jana kuna dada moja sio kwa anaongea lugha gani nikashangaa unamjibu. Lugha ngapi unazungumza?
Kwenye lugha hapo sasa, ile si kwa nilio ile Kikuria ya Mangana Keserakura.
Ndio nini?
Najua basi. Kidigo kidogo nachukua chukua hapo. Usineno kamara simanyauwe.
Maana usiongee ukamaliza.
Usineno kamara onga ogoshinzeze kisambaa kidogo kizugua sikijua kidogo.
Yeah. So Shinyanga kuna watoto wakali unavyosema. Na kwa mara ya kwanza nashangaa leo hujaipa sifa Tanga, maana kila kitu ni Tanga Tanga.
Yeah. Kwa sababu nikisema Tanga wasema Tanga naisifia Tanga mkoa, kwa sababu Tanga mkoa wako wausifia si ni nini.
Ah, umezidi.
Kwa hiyo mimi nakuwa na kidogo naacha, lakini unaelewa balala Tanga likoje. Alafu Tanga ni kwamba unajua Tanga kidogo hizo mambo sio kama una hela si nini. Kule kidogo hamna. Kule watu wanaangalia upendo.
Angalia mikwanja.
Wanawake wa kule wanaangalia upendo. Bora amekula amevaa basi. Kwa sababu kule yani sio kama huku da yani hatuna nilio nini. Yani hivyo, lakini tofauti na mikoa mingine watu wanaweka sana. Baraka alisema mapenzi sio pesa, ila ikikosekana yanapungua.
Mapesa inanogesha mapenzi wanasema. Inanogesha mapenzi.
Basi mimi sipendi mwanamke ambaye atakuwa ni anawaza hela tu muda wote yani.
Sasa ndo utulie, sasa tafuta ambaye hawazi hela mzee. Utakuja wanasema kuna unanunua stress kwa ulazima. Yaani hizo ni stress unajinunulia.
Wewe paka sasa hivi ukiangalia kwa wanawake ambao umekuwa nao ni pesa kiasi gani umetumia kubwa sana kumpa mwanamke?
Mimi sio mtu wa kufanya vitu hivyo. Nini sasa?
Nani kwa miaka yako yote uliofikia hapo, kama unakumbuka, ushawahi kutoa hela kumpa mwanamke?
Sasa ukikumbuka ina maana ulitoa kwa sababu gani? Kwa unatoa kwa mahesabu au unatoaje?
Yaani mimi nataka watu wajue ushatoa pesa kiasi gani nyingi zaidi.
Ah. Ibaki kuwa hivyo hivyo.
Ushawahi kuonga?
Siwezi nikamuonga mtu mimi.
Lakini unatoa.
Njoo nikwambie, huongi, unamsaidia, mnasaidiana. Hakuna masuala ya kuongana. Kuongana ni kitu gani? Unamuongaje mwanamke wako?
Bete.
Unamsaidia, unampa. Sio?
Unampa? Kwani kuonga pesa kumpa ambacho anakitaka?
No. So kuonga ni maana nyingine kabisa, tofauti kabisa. Unavyompatia mwanamke wako pesa ni kama tunamsaidia, kwa sababu ipo siku nayo utakuwa huna, utashindwa kumwomba mwanamke wako hata kama ana hela akusaidie. Au ni imekaje?
Sawa. Sasa vipi kuhusu hawa majamaa ambao wana hela wanachukua wanawake zetu hapa?
Shida ndo hapo. Ndio maana nasema kwamba changamoto kubwa ni hii moja. Ukiona mwanamke wako akachukuliwa na mshikaji wako kisa wewe una mikwanja, hakukupenda kweli.
Hajakupenda.
Hajakupenda. Na narudi pale pale. Watu hao asilimia kubwa maisha yao yanaishaga pabaya kwa sababu ni tamaa na nini. Hakuwa na mapenzi hapo. Ujue shehe hapo ulikuwa waliwa wewe.
Nimeliwa kweli kweli.
Ukawaibiwa viingilio vya kutosha.
Hapo nimeibiwa sana. Kwa hiyo kwa mfano akaamua bidada yule akaamua labda hayo na mimi sawa, eh?
Yeah.
Mimi sina kitu. Yaani mimi Mwanyanje.
Mwanyanje afu unajua mtao.
Yaani
Uyole mtao na mtao unaitwa Mwanyanje.
Sasa Mwanyanje una kitu. Yaani wewe Mwanyanje una kitu, yani pwiru yani.
Okay.
Umeona? Anaamua kutu anakuwa na wewe, anatoka labda anakwenda kwa jamaa fulani hivi, anakwenda anamchuna mchizi, anakuja analeta nyumbani pale.
Alafu naona unajua.
Haujui kuna muona tu ni akauki, yani hela zikauki.
Ah, hiyo sio sawa mzee.
Ana shine.
Sio sawa. Sio sawa.
Kwa hiyo tunafanya
Yo, podcast ya Miyeyusho. Next time tukutane guys. Kwa nini unataka story nyingine na mimi? Maana kuna unauliza najisikiaje kukaa na wewe hapa? Unajisikiaje sasa hivi ninaposema tumalize show afu tuondoke?
Mimi na wasiwasi ulimpendaga mganga.
Kwa heri.